Zuri, jina la uwezo, jina tulilopewa, jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona katika eneo jingine sala ya Bwana, kuna eneo linazungumza kwa habari, ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 9, sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka ule wa 13, tutaona namna ambavyo Yesu mwenyewe alikuwa akizungumza na wanafunzi wake akisema hivi: basi ninyi salini hivi. Sikia nawaambia, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine 13 anasema hivi, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuna eneo hili ambalo tunaangalia Yesu anawaachia wanafunzi wake sala hii ya Bwana, anawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kwamba Mungu atukuzwe katika enzi na mamlaka alizo nazo. Tunaona jambo la kwanza hapa, Mungu anapewa sifa. Jina lako litukuzwe, hizi ni sifa. Katika maombi ya kumtukuza Mungu, kabla ya maombi lazima umtukuze Mungu kwamba yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye aliyekupa uzima, yeye ndiye anasema jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe. Sikia anasema ufalme wako uje. Kwa hiyo kumbe, katika ulimwengu wa roho ufalme wa Mungu unaweza ukashuka kwenye familia yako, ukashuka ndani ya nyumba yako, ukashuka kwenye kanisa lako, ukashuka madhabahuni, ukashuka kwenye ardhi. Ndio maana kuna wakati mwingine tunapokemea mapepo unasema ninashusha ufalme wa Mungu, mapepo yanapiga kelele. Maana ufalme wa Mungu hauna mchezo. Ufalme wa Mungu una fire, una moto lao, una nguvu, una mamlaka. Unaweza sema kwamba lazima useme kwamba ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuna wakati mwingine usiposema habari ya ufalme wa Mungu shuka nyumbani kwako, au shuke kwenye nafsi yako, au shuke kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine shetani anashusha ufalme wake ndani yako, au anashusha ufalme ndani ya mtu. Unashangaa mlikuwa mnaenda vizuri, leo anamkataa mfalme Yesu, anaanza kuwa na njia zake. Unajua kwamba kuna kaufalme fulani kameshapenya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna karoho kameshapenya ambacho kana ufalme mwingine. Ndio maana anasema mseme hivi, ufalme wako ushuke. Hii ilikuwa ni kwa kila mmoja. Lazima nyumba yako, masomo yako, maisha yako, familia yako, ndoa yako, watoto wako, shusha ufalme wa Mungu kwenye familia yako. Shalom, shalom kanisa. Haleluya. Tuwe na tabia ya kushusha nini? Ufalme wa Mungu. Ndio anasema salini hivi ili majaribu yasije yakapata. Pia anasema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye nyumba yako kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye utumishi wako kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye masomo yako, kwenye kazi yako, kwenye afya yako kama yanavyotimizwa wapi? Huko mbinguni. Anasema salini hivi mkisema. Kwa unaposema mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye maendeleo yako, mwanafunzi kwenye masomo yako, mwanandoa kwenye ndoa yako, kwenye kila kitu cha kwako unachokifanya. Ndio maana Yesu alisema salini hivi, msiache kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna mmoja anasema utupe leo riziki yetu. Hapa ni mambo ya nini?
Ya msosi, si ndio? Haleluya. Na msosi hujaachwa nyuma. Riziki ni maisha ya kila siku kwa habari ya mkate, ili ushibe uweze kuomba sawasawa. Utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utupe leo riziki yetu, hajasema kesho, today. Mungu nipe riziki yangu leo. Sikia, watu wanajua riziki ni ya kesho kutwa. Watu wanafanya biashara akijua anaifanyia kwa ajili ya kesho, lakini kumbe kibiblia riziki ni ya leo. Yaani baraka zako ni za leo, sio kwa ajili ya kesho. Na tunapoomba wakati mwingine, tunapofanya biashara au tunapofungua maeneo ya kutupatia vipato, mwambie Mungu, ninaomba riziki yangu ya kila siku ya mkate wangu ikuongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa amezungumza leo, hajasema Baba tupe riziki ya kila kesho, kila wiki, utupe riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe. 12 anasema utusamehe deni zetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehevyo wadeni wetu. Hapa anazungumza kwa habari ya toba, toba ya kusamehe ili ufalme wa Mungu ushuke tu asije akawa na majaribu. Utusamehe deni zetu, kibiblia wameandika. Bwana Yesu. Hapo kwenye sehemu sala ya Bwana inaandikwa kwenye wakati mwingine tunapojifunza kwenye wale waliopata kipaimara, anasema utusamehe makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema deni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema tangaza msamaha. Hata kama kuna mtu alikuumiza, anasema ili tusiingie majaribuni, anasema tutangaze kitu kinachoitwa nini? Msamaha. Tuwasamehe. Anasema kama yeye anavyotusamehe sisi, nasi tusamehe wadeni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Pale 13 anasema na usitutie majaribuni, na usitutie majaribuni. Kumbe kuna wakati mwingine jaribu linakuja. Hiyo ndio main point, kwamba wapendwa, maisha tulio nayo ni majaribu. Wakati mwingine unapita kwenye majaribu ya kupigwa na ufalme wa giza. Kila mmoja ana jaribu lake. Leo nikikuuliza hapa, kila mmoja ana jaribu lake. Mwingine jaribu lake ni maisha tu hayaendi vizuri. Naomba ibaki inasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona inapunguza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja anakuwa na kitu kinachoitwa nini? Jaribu la kwake. Mwingine jaribu lake ni shida, akilala anaota ndoto mbaya, anatamani siondoke, asema shida. Mwingine jaribu lake ni kazi, ana vyeti vizuri lakini hajapata kazi, jaribu. Mwingine jaribu lake ni afya, anang'ang'ana ili afya yake iwe njema, nalo ni jaribu. Mwingine jaribu lake ni ndoa, toka alipoingia kwenye ndoa ilikuwa mateso, ile ndoa ya kwake ni mateso. Wakati wengine wanasema wanafurahia ndoa, yeye kwake ilikuwa ni mateso, imekuwa ni mwiba ndani ya moyo wake. Amejeruhiwa kwenye ndoa badala ya furaha, nalo ni jaribu. Anajitahidi kuomba angalau apate amani, jaribu. Ndio maana Biblia inasema kwamba usitutie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno jingine inasema kwamba lakini tuokoe na yule mwovu, lakini tuokoe na yule mwovu. Mwovu ni nani wapendwa? Shetani. Utuokoe na yule mwovu ambaye ni Shetani. Kazi yake kusababisha roho za ajali barabarani. Kazi zake ni kusababisha magonjwa kwenye miili ya wanadamu. Kazi yake ni kukufanya uwe huna amani, huna furaha na kujiona kana kwamba umeachwa. Kama tulivyojifunza wiki iliyopita, kila mmoja ajikubali kwamba amekubaliwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kwa kuwa ufalme, anasema kwamba usitutie, lakini utakuwa na yule mwovu. Wapendwa, anasema kusema kwamba shetani hana biashara nyingine, akiamka anaamka na wanadamu. Yaani akilala akiamka kama sijui analala, yaani anakesha. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba kuwarudisha, na ana vita na watu ambao tayari ameshawafunga. Kuna wimbo tuliimba, ingia ingia zizini mwa nani? Mwa Yesu. Uwe Yesu ndio mchunga mwema. Kwa hiyo yeye anakuja kwenye kundi la wana wa Mungu, wale aliowakamata kule hana shida nao.
Kwa unatafutwa wewe uliyemjua Yesu. Usije ukafikiria shetani ana mpango na watu wa duniani, wale ambao hawana mpango na Yesu. Kama kwa waganga ni kwao, kama ni uchawi ni wa kwao, kama ni ushirikina ni wa kwao, kama ni uongo ni wa kwao, kila dhambi nyekundu na nyeusi ni za kwao. Shetani hana habari zao sana, najua alishawakamata, wako kwenye kiota changu, wala hana habari nao. Anashughulika na wewe unaoombaomba, anashughulika na wewe unaokesha na kuomba, anashughulika na wewe unaomba. Sio kafikiria kuna wakati unaishiwa na upako wa maombi, unashangaa mara ghafla nguvu ya Mungu inafanya nini? Imekata. Ulikuwa ni mwombaji mzuri usiku unaamka, leo huwezi kuomba tena, maana shetani mapepo yanatuma, anasema hakikisheni mkamrudishe kwenye msafara wa kutokuomba. Mapepo yapo wakati wote, tena yanaachiana zamu. Nendeni mkafanya adharau tu maombi, asiombe tena. Unashangaa nguvu ya Mungu inazidi kupungua kwa mtu huyu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa ufalme ni wako, ufalme ni wa Mungu mwenyewe. Na anasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu. Amen. Ufalme ni wa Mungu na nguvu, na anasema na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana nguvu, ana uwezo mkubwa katika maisha yetu, anatutetea kwa kila hatua, na amekuwa ni mwokozi katika kila eneo, na ameendelea kusimama katika kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu ushuke, ni lazima hakika ufalme huo ushuka wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 utaona namna ambavyo anazungumza eneo hili. Mathayo 26 na mstari wa 41 anasema, Mathayo 26:41 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Amen. Mathayo 26:41 anasema kesheni muombe. Anasema pale ukisoma kwenye Biblia akasema kesheni, koma, muombe, koma. Alafu anasema msije mkaingia majaribuni, koma. Roho i radhi, koma, lakini mwili ni dhaifu, koma. Unaposema kesheni, koma, ni neno linalojitegemea kibibilia. Kitendo cha kukesha ni ujasiri. Hapo kabla hujaanza kuomba, tayari Mungu amesema kwamba una utayari wa kuingia kwenye mkesha, una utayari wa kwenda kuomba sasa. Ndio maana anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Wapendwa, anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kuna wakati mwingine mwili unakwambia lala, si unajua umechoka. Mwili unakwambia lala tu bwana, si unajua alikuwa kazini mchana kutwa, hebu lala, Mungu atasikia kama kulala kwenye neti, usiamke kuomba. Lakini Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kumbe katika kukesha kunasababisha kutokuingia kwenye nini? Kwenye jaribu la shetani. Na watu tujifunze siku moja maombi ya usiku wa manane. Usiku wa manane kuna shida, usiku wa manane kuna wachawi, usiku wa manane wako njia panda, usiku wa manane watu wanaloga, usiku wa manane watu wanachinjwa na shetani, wananyongwa na shetani, wengine wanakufa kwa vifo vya aibu usiku wa manane. Lakini Biblia inasema kesheni msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho iko radhi kukesha, lakini mwili unasema lala. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa ni muhimu sana kushinda mwili. Lazima ifike tunaushinda mwili. Mwili unaokokota, mwili una tabia ya kukokotwa. Ukiutii mwili, mambo mengine hayataenda kiroho. Tii mwili uone, hutaweza kaa uombe. Ukiutii mwili, mawazo mabaya yatakuja ya mwili utakwambia si unajua una shida, mwili utakwambia si unajua una changamoto za maisha, mwili utakwambia si unajua unaumwa huwezi kukesha, mwili utakwambia si unajua una usingizi unatakiwa ulale kesho asubuhi. Mwili una hadithi nyingi. Mwili utakwambia fanya hichi na kile. Mwili hauelekezi jambo lililo jema, lakini mimi nasema kwamba roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yatupasa kushinda mwili.
Haleluya. Kuna wakati mwingine jambo ukiona unataka kufanya, unataka kwenda kwenye mkesha, unataka kufanya maombi, unasikia ugumu, ndio uombe. Ukiona unasikia uzito wa kuomba, ndio nyanyuka kuomba. Inawezekana ndio kuna breakthrough yako. Inawezekana ndio kuna mpenyo wa kwako kwenda kupokea. Ndio maana shetani anachofanya, anasababisha usiwe na maombi kabisa. Wapendwa, maombi ni communication kati yetu sisi na Mungu. Maombi ni ufunguo. Ndio maana Yesu anawaambia kesheni, muombe msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo eneo hilo pia unaweza kuona namna ambavyo Roho Mtakatifu anaendelea kuzungumza pia katika Marko ile sura ya 14. Marko ile 14 utaona namna ambavyo bado anaendelea kuongea. Marko 14 mstari wa 36. Bwana Yesu asifiwe. Marko 14 tutaona pale namna ambavyo neno linazungumza kwa habari ya kukesha kuto lazima 38 pale. Marko 14:38 tafadhali. Marko ile sura ya 14 mstari wa 38 anasema hivi. Twende mpaka 39. Kesheni msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi ila mwili ni dhaifu. 39. Akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee mpaka 40 tafadhali. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hakujua la kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, Yesu anasema akaenda zake akaomba akisema neno hilo. Akaja tena akasema tena akiwaambia kwamba akawakuta macho yao ni mazito, hawakuwa na la kumjibu, maana wamelala wanafunzi. Akiwaambia kesheni msije mkaingia majaribuni, msije mkaingia katika ya majaribu. Yesu alikuwa na tabia ya kuomba. Alikuwa na tabia ya kuomba katika milima Mzeituni. Na kuna wakati mwingine Yesu alipopiga magoti akiomba, Biblia inasema kwenye macho yake, machozi yake yalitoka nini? Damu. Ukaona wakati mwingine unapokuwa na mzito na jambo zito kwenye maisha yako, unaweza ukawa unagumia moyoni, unaona kama vile bado hujafika. Simewahi kupata hiyo kitu. Una mzigo wa kuombea jambo, yani unaomba unaona kama sijaweza. Kwa hiyo yale ni machozi. Yaani unaomba unaona kama sijamgusa Mungu, kama bado. Maana Yesu alikuwa na mzigo wa kwenda kumbeba msalaba Kalvari. Aliona mateso, aliona mwili unavyouma, aliona misumari itakayomgongea, aliona fimbo zitakazomchapa ile mijeledi, aliona atakavyomkebei, aliona kila kitu. Akaenda, Biblia inasema kwamba alienda kiasi cha kurusha jiwe, akajitenga na wanafunzi wake, akapiga magoti, akaanza kumwambia Mungu wake, akamwambia baba yake, akamwambia Baba, sikia, niko mbele zako, maumivu naenda kuyapata sio kawaida, ni kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, ni kwa ajili ya uovu wake. Machozi yaliyotoka ya Yesu si kana kwamba alikuwa anafikiria maumivu ya kupigwa mijeledi, alikuwa anawalilia wanadamu namna ambavyo wanateseka na dhambi. Ndio machozi yake yalikuwa yanatoka damu. Oh, Koriabasaka, akiangalia moyoni mwake anaona moyo uliobeba wanadamu kwa ajili ya ukombozi pale Kalvari. Anasema, Baba, niko mbele zako, naomba nisaidie Bwana, ili niweze kuhimili, nimalize safari yangu ya mateso ili kumkomboa mwanadamu. Oh, machozi yakamiminika damu rabo sana ya masaka. Nataka nikwambie mpendwa, maombi yako ya machozi unayotoa yanayotoa na damu, yanaposema damu ni ile uchungu ulio ndani au mzigo ulio nao, sio uchungu wa maombi au kwa jambo fulani, lile jambo ambalo umelibeba kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hayo ndio machozi yako. Kwa hiyo Yesu hatakaa kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna maombi unasema akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo, akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua jambo. 10:41 sema akaja mara ya tatu Akawaambia, laleni sasa, pumzikeni, yatosha. Saa imekuja, tazama mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Akawaambia wanafunzi, laleni sasa, imetosha. Saa inafika, mwana wa Adamu ninaenda kuteswa kwa ajili yenu ninyi. Saa yangu imefika, naenda kuuawa, ni kwa ajili yenu. Machozi yaliyokuwa yanamiminika kule yaliyokuwa yamechanganyika na damu. Yesu anakuwa mkombozi na anasema, ondokeni, twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wale thenashara, pamoja naye mkutano, wanapanga na marungu, wanapanga na marungu. Yesu anajiwa na mapanga na marungu, jaribu linamkuta, akasema yeye ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba na yule aliyokuwa na msaliti akawapa ishara kwamba hawakuwa wanafahamu Yesu, aliwapa ishara kwa kumbusu. Unaona alivyo wanafiki? Unaona mwanafunzi wa Yesu ameingiliwa na pepo, ameingiliwa na jaribu, anawaambia hivi, mtakayembusu ndiye anajiita mfalme wa nani? Wa Uyahudi. Akaenda kinafiki ambusu, kumbe ndio huyu. Wakamkamata. Sio wote wanaonyesha kukupenda, wengine ni walokole wameokoka, ukajua uko pamoja nao. Kama Yesu alikuwa na wanafunzi wakina Petro waliomkana, wakina Yuda Iskarioti waliomuuza. Hapo ndio tunafundishwa hata kwenye kenge, kwenye msafara wa mama na kenge wapo. Ile neno la Kiswahili sijui kama lina maana zaidi sana, lakini nafikiri hapo unaweza kanielewa. Usijiachie. Kuna watu wengine Mungu amekwambia usiombe nao, maana wao ni makenge. Ni kama wanafunzi hivi, ni kama wanafanana na Yesu hivi, tabia zao kama za wanafunzi wa Yesu. Kama Yesu mwenyewe aliweza kukaa nao akajua tabia zao, sikia nikwambie, akajua kabisa kuna watu atakayenikana na kuna atakayenisulubisha kwa kuniuza. Ndio maana sishangaa naweza kukuta mpendwa na kusulubisha. Sio kwamba imeanza kwa nani, sio kwamba ilianza kwako, vilianza kwa nani? Kwa Yesu. Mtu wa karibu aliye rafiki wako, rafiki yako wa karibu ndio akawa mwiba kuliko mtu wa kawaida. Au mtu uliyemtegemea yeye ndio akawa mpeleka taarifa mbaya kwenye maisha yako kutegemea, akawa ni msaliti wako. Haya hayakuanza kwetu sisi, yalianza kwa Yesu. Akambusu, alafu waza kumbe ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Maombi ni ya kwako mpendwa. Maombi yanasababisha Yesu ashuke. Maombi yanasababisha Mungu ajibu mambo yako yote. Maombi ni ufunguo. Haleluya. Maombi ni ufunguo, unaweza kuleta majibu yako leo. Amen. Namna jinsi ambavyo umekamata maombi yako ndivyo ambavyo Mungu anasikia. Na kwenye maombi lazima ujue kwamba Mungu wao anajibu. Jambo likijibiwa ujue kwamba nililoliomba Mungu ameshajibu tayari. Huwa tuko hivi, tunapenda kuomba lakini hatujui amejibu saa ngapi. Si ndio? Wapendwa wengi wanapenda sana kuomba lakini hawajui kwamba Mungu amejibu kwa muda gani. Wapendwa wengi wanapenda kuomba lakini hawajui kama Yesu ameshajibu. Akishaomba anajua nimeshamaliza. Akiona jambo kama halijajibiwa vile, anabadilisha gia angani, anachange nyingine, anaingiza kingine. Mungu anasema unanichanganya, sikuelewi. Mbona hujasubiria majibu? Ukaone mtu anayekuja madhabahuni kwa kumshukuru Mungu kwa mambo yaliyojibiwa, Mungu anatambua kwamba ananielewa.
Nikimbariki ataenda madhabahuni, ndio nimembariki. Tuwe na tabia ili tusije tukaingia majaribuni. Mungu akikubariki, njoo madhabahuni, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, lile nililoliomba umeshalifanya. Na kuna wakati mwingine majaribu mengine lazima yatolewe sadaka. Sadaka ya fungu la kumi inavunja majaribu ya kuzimu, inavunja majaribu ya magonjwa, inamkemea alaye sadaka ya fungu la kumi, inamkemea yule alaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majaribu mengine kwenye familia watu wanayapata si kana kwamba hawaombi, wanaomba tena, wanakesha, wanaweza kuomba mpaka saa 8, lakini kuna kitu ambacho wamekisahau, sadaka ya fungu la kumi. Wakipata hela hawana, yani na Yesu ni ugomvi. Hela yote hii nikatoe sadaka fungu la kumi, Mungu ananijua Bwana, usiku mimi nitapiga faya atanisamehe tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema tumeagizwa leteni. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nabii, si kwa mchungaji, si kwa mwinjilisti, si kwa mwalimu. Mungu ameagiza wote tutoe sadaka ya fungu la kumi. Wote. Wote kutoa sadaka ya fungu la kumi. Uwe ni nabii, uwe ni mwalimu, uwe ni mchungaji, uwe ni nani, wote lazima tuende mbele za Bwana. Mungu akikubariki mtolee. Ili majaribu mengine kama yalikuwa yanapitia fungu la kumi. Kisha kuna wakati Mungu anaachilia parara. Mtu anakusanya fedha yake anafungulia magonjwa yanamtafuna. Hela yake inaishia wapi? Hospitali. Mwisho wa mwezi tu ukifika, kinachofanyika hospitali. Na magonjwa yanajua majira, ikifika mwisho wa mwezi hospitali. Au kama hana mwisho wa mwezi akipata tu hela, yani hela ikiingia tu, mmoja anachemka hatari. Akienda hospitali anapima havieleweki. Vipimo utakuta 80,000. Akija kununua dawa 50,000. Akinywa ndio anapona. Anasubiriwa mwingine tena. Hawagundui. Kuna vitu vingine magonjwa yataondoka kupitia sadaka zako. Sadaka za shukrani, sadaka za fungu la kumi, sadaka za kusemesha majaribu ya kuachie, sadaka za kuzoesha kila kinachozezea maisha yako ili majaribu ya kuachie. Hao wachawi na washirikina na watu wa ulimwengu wa giza wanachoangalia kwenye maisha yao ni sadaka. Sadaka inawafanya kana kwamba vile wanafaulu kwenye ulimwengu wao, kwenye ufalme wao. Lakini wapendwa, sisi tunamjua Yesu tumekuwa watu wa mbali sana. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, nilikuwa naongea na mtu mmoja akisema, mtumishi, nimeamini sadaka ni kiboko. Sadaka imenivusha katika viwango vingine ambavyo sijawahi kuviona. Asema mtumishi, vyote unavyoviona hivi ni sadaka. Toka nilipojifunza kumtolea Mungu sadaka fungu la kumi, hakuna kuna kitu kilikwama. Hata kama niliona kinakwama vile, Mungu alifanya. Magonjwa aliondoka nyumbani kwangu. Mume wangu aliacha pombe. Sikutaka kuongea tena, nilichokuwa nasema Mungu, sadaka fungu ninapotoa hii ikavunja ulevi. Watoto walikuwa namba za chini, leo wamekuwa wa kwanza darasani. Kweli kabisa nakwambia. Wamekuwa na namba nzuri darasani. Familia imekuwa na utulivu, tuna amani. Akasema mtumishi, ni sadaka. Anasema napenda kuweka sadaka ya alama kwenye maisha yangu. Sadaka ya alama inakumbukwa. Tunapokuwa na ujenzi wa kanisa ni alama. Hata watoto kwa watoto wengine watakao kuja, watakao sali miaka ya nyuma kwa vizazi na vizazi, lile tofali ambalo uliweka pale ni alama kwa ajili ya uzao wako. Hata kama ulishatangulia mbele ya haki, ile sadaka itaendelea kuyapiga majaribu yote. Tofali ambalo liko kwenye msingi, hata kama ni 50,000, hata 10,000, alama kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Wanaenda kujenga madhabahu, wamefanya kazi ya Mungu, amekuwa kwenye majaribu magumu, anatamani kuifanya kazi ya Mungu, anatamani kwenda kuhubiri, hana fedha ya kwenda. Akiangalia mzigo wa familia, inabidi Akae tu pale kuangalia familia na kuzunguka hapa mjini, ana kiu ya kwenda kupeleka injili. Weka alama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitubariki, tuweke alama kwa ajili ya kujenga madhabahu, kwa ajili ya kumjengea Mungu ufalme wake, kwa ajili ya kuwategemeza watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Weka alama isiyofutika kwenye maisha yako. Ndivyo ambavyo utashangaa majaribu yote yanaondoka. Lakini tumeona, tumejifunza kwamba namna ambavyo Roho Mtakatifu ametuambia kwamba ni lazima kuingia kwenye maombi ili ushinde majaribu. Kuna maombi ya kupiga, maombi ya kuwapiga watesi wako. Yapo. Kuna aina nyingi za maombi. Kuna maombi ya kupanda mbegu, unaipandia na sadaka. Kuna maombi ya kuwapiga watesi wako. Amen. Yaani haya ni maombi ya kuwapiga tu watesi, kwamba leo nawapiga watesi, wanapiga. Kuna maombi kwa ajili ya kupiga roho za mizimu, na maombi ya mara nyingi watu tunaambatanisha na sadaka, maana kule wanakopiga walifanya covenant, walikuwa na agano, walitoa sadaka kwenye madhabahu zao. Chochote ulicho nacho na kiconnect na Mungu. Amen. Kuna maombi ya kukomboa uzao wako, tumbo la uzao wako, watoto wote walioko katika tumbo lako uliowazaa ulionao, na hata ni binti ni kijana, si kana kwamba pako na watoto, wewe ni baba wa kesho, ni mama wa kesho, lazima uanze kukomboa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili tusiingie majaribuni. Komboa kitovu na nywele zako za uchanga, maana huwezi kujua ulipozaliwa. Watu walikuwa na mila kipindi cha miaka ya nyuma, anakuja shangazi kumnyoa mtoto au bibi kumnyoa mtoto, anaondoka na kitovu na nywele za uchanga, wanapeleka wapi? Makaburini, kwenye kaburi la bibi zinachimbiwa pembeni, au kwenye majani, au kwenye mgomba, kwenye mgomba pembeni, ili astawi. Anasema ule mgomba unavyokuwa na yeye anastawi. Au wengine wanachimbia kwenye kaburi la babu yake, kwamba huyu atakuwa analindwa na mizimu na babu yake leo kaburini. Toka lini? Madhabahu. Hujui, huwezi kujua. Na walikuwa wanajua kama sifa na ibada inafanyika nyumbani, watu wanachinja mbuzi, wanafanya na mila, wanakoroga na hizo pombe za kienyeji, wanakunywa, wanafanya na sherehe. Mtoto ananyolewa nini? Nywele, si ndio? Na ni sherehe kubwa. Mimi nakumbuka vijijini miaka ya nyuma, ukiuliza leo kuna nini, mtoto amefikisha siku ngapi? 40 days, siku 40, ananyolewa nywele. Tena ananyolewa na nini? Ananyolewa kwetu walikuwa wananyolewa na, si tunasema vifuu vya kimekatwa kile chungu kile. Sasa sio wanaumiza watoto, mimi sielewi. Yaani chungu ambacho kimevunjika. Unafahamu ile chungu imevunjika kile? Kina makali, sio anakitengenezaje? Mtoto vinywele ndio vinakatwa, anaumizwa maumivu makali. Hakina makali sana, lakini unashangaa mbona kinakata. Nywele zile zinachukuliwa, wanapiga vigelegele, wanachukua na kile kitovu. Anakuja mzee wa boma, wanashika zile nywele na uchanga, wanamnyanyua juu, wanamchezea na ngoma, wanamfunika na kangozi kambichi cha mguu wa mbuzi, anafungiwa hapa mpaka kaukauke kwenye mkono. Kakikauka ndio wanakata. Na ukishakausha wanampa mbwa anakula. Wanajua ameshapokelewa, atakuwa ni hodari. Kama ni wa kiume atakuwa ni jasiri. Sikia mambo hayo. Hayo ni mambo ambayo yalikuwepo kwenye familia, kwenye koo zetu miaka ya nyuma. Hata wengine inawezekana bado wanaendelea hizo koo, lakini na hizo mila. Ila ni msingi sana kuvunja maombi ya kimila yaliyofanyika kwenye maisha yako. Kuna tofauti ya mila na vitovu. Kuna vitu vya mila mliofanyiwa kwenye ukoo. Lazima uvunje madhabahu ya kimila yanayotesa maisha yenu. Umeokoka vizuri, lakini kuna kitu kinachotesa. Ndio maana ukienda kukanyaga kwenye eneo lako unashangaa ndoto zinabadilika. Asante Baba, tukunyosha keki. Kwa sababu umeenda kukanyaga kwenye ardhi ya kwenu ambayo sasa ulipokanyaga kwenye ile ardhi ikakupa taarifa zote, mara unashangaa unaanza kuota wale watu wa ile eneo. Unafika kwenye kijiji ulichokaa, Unashangaa umekanyaga, tunaanza kuota ndoto za kijiji kile, watu uliosoma nao, na ukirudi Dar es Salaam unaendelea kuwaota. Maana katika ulimwengu wa roho taarifa zako ziko kwenye hilo eneo. Lazima uingie kwenye maombi ya kufuta taarifa za kwenye ardhi ya kwenu ulikozaliwa, maana kuna vitu vilivyofanyika vina uhalali wa kutoa taarifa zako. Ile ardhi ina taarifa zako. Ndio maana leo mtu anaota yuko chekechea, anaota yuko primary, anaota watu waliokufa walioishi nao kijijini miaka ya nyuma. Wewe nyumba watu walishabomoa nyumba ya nyasi. Wewe fikiria tu, fikiria kwa akili yako. Ilikuwa ni nyumba ya nyasi, imeezekwa sio na makuti, sio imeezekwa na nini. Ilishabomolewa na hizo nyumba zipo tena. Wakati mwingine watu wamejenga nyumba za kisasa, tofali za kuchoma, wengine tofali za bloku, nyumba ni nzuri na wameweka solar power, wengine wavuta umeme. Lakini unashangaa ulirudi kwenye hiyo nyumba, unaota kijumba cha zamani ulikozaliwa na mama yako na baba yako, unaenda kuchota maji kisimani, unarudi nyumbani kwenye kile kijumba cha zamani, lakini hilo eneo lishabadilika. Katika ulimwengu wa roho, shetani hupiga picha ya maisha yako, inabaki kama ilivyokuwa inaseviwa. Lazima ufike ukadelete files zote za picha zote za kifamilia, za majumba ya zamani. Maana siku hiyo walirekodi, walifunga, walirekodi hayo matukio. Kwa lazima kunakuwa na mambo ya namna hiyo ya kufuta mambo ya kimila na picha zote walizorekodi katika maisha ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, neno hili ambalo limetufundisha ni msingi sana, ni msingi mno, ni msingi sana kuvunja roho za majaribu. Na majaribu ukiyakubali yatakutesa. Yesu aliyakataa majaribu. Majaribu yako ndani ya uwezo wako. Tukimwamini Yesu katika maisha yetu, kila jaribu litaachia, kila madhabahu itaachia. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya kipepo lazima ikuteme. Kama ni jaribu la mauti, unasema hivi, jitangazie useme sitakufa mimi. Haleluya. Unasema sitakufa, bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya nani? Ya Bwana. Nitaona watoto watoto wangu, nitabarikiwa, nitakuwa tajiri ili niwahudumie wengine. Sitaki kuwa fukara, nataka kuwa tajiri kama Sulemani, niweze kuwabariki wengine. Jinsi unavyonena unashangaa yale majaribu yanafanya nini? Yanaondoka. Lakini ukibaki na mimi, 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 ninabaki mimi tu. Mimi unajua ninapita, unapita. Unajua ninapita kwenye kipindi kigumu, ninapita kwenye majaribu. Na wapendwa, hizo lugha ndo tunazo. Ninapita mwenzenu, ninapita. Ukirudi tena siku nyingine ninapita. Sasa mbona wavuki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa msaada wa Yesu tutavuka katika yatutia nguvu. Haleluya. Haleluya. Kwa msaada wa Yesu lazima uvuke. Mapepo yapende yasipende, wewe ni moto lao. Ukitamka neno la Bwana lazima magonjwa yaondoke, mauti iondoke, taarifa mbaya ziondoke, mauti iondoke na iachie nyumba yako. Umasikini na ufukara viondoke, viachie maisha yako. Kila jaribu niambie kwamba pepo wewe jaribu, toka mbele yangu. Majaribu yote yaliyoko mbele yangu yaondoke, siyahitaji. Bwana Yesu asifiwe.